Hello, hello. Nimerudi tena, mimi ni mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka channel yetu. Leo nimekuja kwa habari ya wanawake ambao tunapenda kuvaa shanga au na wale ambao hawapendi kuvaa shanga au kwa wanaume ambao wanapenda kumuona mwanamke amevaa shanga. Nikizungumzia swala la kuvaa shanga kwa sisi Waafrika ni desturi yetu, ni culture zetu. Lakini kwa dunia ya leo na ya sasa, ukimkuta mwanamke anakwambia, unamuuliza kwa nini hujavaa shanga, anakwambia mambo ya kizamani hayo. Lakini kiukweli shanga ina raha yake kwenye mapenzi. Basi usivae mkanda, maana kuna mwingine anavaa mkanda. Kuna shanga design mbili, kuna shanga kibwebwe, mwingine anatengeneza kama kibwebwe kipepeo kinaziba hapa kuna kinena, mwingine ana shanga za design mchanganyiko mchanganyiko. Kuna makabila fulani ambayo yapo kwa sisi Wazalamu, ukivaa shanga, yani nitakuja utanielewa tu, ukivaa shanga nyekundu upo period, upo katika siku zako. Inaashiria kwamba mwanaume anajua mke wangu leo hii shanga alovaa ipo katika siku zake. Kuna shanga ambazo ukivaa za mchanganyiko zinaashiria kwamba mke wangu leo labda anakaribia, yani ukivaa shanga unakaribia mke wangu kumalizia kutoka katika siku zake. Ukivaa shanga mchanganyiko kabisa zenye rangi zote unamaanisha ushamaliza kubleed, yani umemaliza kutumika, siku zako za kutoka damu chini zimekwisha, ndio? Sasa basi, kwa nini shanga? Kwa nini wanawake wanapenda kuvaa shanga? Utanielewa. Wengine nikisema kuzungumzia swala la kuvaa shanga, kama vile mwanamke unavyokuwa unaenda kucheza ngoma, si ndio hivyo? Lazima ufunge kibwebwe. Unavyofunga kibwebwe, sijui kama wengine mnanielewa au hamnielewi. Kibwebwe inamaanisha unachukua kanga, unafunga kiunoni au kitenge. Unavyofunga kiunoni inakurahisishia wewe kiuno kulainika na kukatika kwa urahisi. Ndio hivyo. Mwingine unakuwa hawezi kukatika, lakini unavyofunga ile kanga inakuwa inakupa support. Yaani inakusaidia kitu fulani. Sawa sawa hata mtoto mdogo anapokuwa anajifunza kucheza ngoma au kucheza mziki, mama ambaye anajua anataka mtoto wake acheze ngoma, ajue kucheza mziki au ngoma, hatamfunga kanga. Njoo nikufunge kanga mwanangu. Basi unakuta mtoto anafungua kanga, akishafungua kanga mtoto anaanza kucheza mdogo mdogo hivyo hivyo. Au unakuta hata ukipita mtaani huku unakuta makundi ya watoto. Sasa hivi mambo tunaishi kidigitali, hayo mambo hayapo. Ila ukienda kijijini unayakuta hayo mambo. Kwa unakuta watoto wapo bavuni mwa nyumba wamefunga vibwebwe, mtoto anaenda kuchukua kanga mama yake. Anachukua kanga anajifunga, unakuta kabisa watoto wameshika ukuta wamefunga vibwebwe wanashindana kukatika na vigoma wameviweka hapo. Sasa kwa nini wewe mwanamke huwezi kuvaa shanga eti unasema ni mambo ya zamani sio sasa? Basi yasingekuwepo ya zamani yasingekuwa sasa, na yasingekuwa sasa singekuwepo ya zamani. Kuna mtu hawezi kabisa kuvaa shanga hata moja. Mwingine anavaa cheni ya silver, cheni ya gold, mwingine anavaa shanga moja kipepeo mpana kabisa anavaa, mwingine mkanda kabisa. Tena sasa hivi wamama wamepunguza. Wamama wa zamani unakuta nundu limevimba, nundu nundu kweli kweli. Lakini wadada sasa hivi unakuta labda unaenda guest, shanga kazi acha hapo zimekatika. Kwa sababu shanga nyingi mtu anavaa sio kwa dhamira, anavaa kwa sababu. Na unakuta mtoto wa kike anavaa shanga, akishavaa zile shanga zile, akishafika tu pale kwenye mapenzi. Kwa sababu gani zinakatika kwanza? Zinakatika wanaume wengine hawajui, ni papara papara pupuru pupuru, mwanamke mwenyewe hajui jinsi ya kukatika ili zile shanga ziende nazo. Shanga zina step zake. Unapokuwa unavaa shanga ujue na jinsi ya kunengua hicho kiuno, hizi shanga zako zidumu katika kiuno na zisikatike. Lakini sasa mtoto wa kike unavaa shanga, unaenda kufanya mapenzi na mwanaume mpaka mwanaume anaondoka na shanga. Hivi kweli? Kirungu kimoja kimemganda mwanaume. Akienda kwa mke wake akiulizwa. Kwa shanga zina memko yake, shanga zina raha yake. Watoto wa kike tuache mambo ya kisasa, watoto wa kike tuache mambo ya kuiga. Vaa hata moja. Aya, umejitundika mcheni, umekubana nge. Washa una kicheni, washa una shanga inabana. Ukivaa shanga shati iregerege, iachie achie kwenye kiuno. Sasa wewe umeenda kujitundika mcheni wako huko. Eti oh, mimi sivai shanga, mambo ya kizamani. Nani kakwambia mambo ya kizamani wewe? Ndipo hapo unapochukuliwa mume. Ah, uvai shanga, una shanga hata moja, hata hiyo cheni ya kubana una. Unaenda kufanya mapenzi na mwanaume, mwanaume ndo kashakupenda, mwanaume ndo kashanogewa, sawa katika unavokatika, mwanaume hadi anakuuliza, "He, ndugu yangu, baby, mbona huna hata shanga?" Unaanza kujimama, mie kimekwenda kimerudi, choloko kunde, sijui ni na nini, inahusu. Inahusu mtoto wa kike, mwanaume asivae na wewe uvai. Sasa nyinyi wote wanaume, mwanaume anakushika nini? Haya, unakuta basi huna hata shanga kiunoni, hata miundombinu pia huna. Maana ukose shanga hata moja, ukose hata cheni, uwe na miundombinu basi ambayo itamfanya yule mwanaume aone kama umevaa shanga kiunoni. Huna.
Aya, hata kikuku cha mguu huna. Hata shanga ya mguu huna, hata shanga ya shingoni huna. Mwanamume, nikizungumza kikuku cha mguu, kikuku cha mguu kina maana yake. Sema watu wengi tunachukulia tofauti hizi shanga tunazovaa miguuni. Una kiunoni, miguuni pia zina kazi yake jamani. Mnapokuwa mnafanya mapenzi miguu sinakuwa inashikana shikana, miguu hii sinakuwa inagusana. Kwa hiyo mwanaume atachukua kimguu chake, atachukua labda na vidole vyake, atakushikashika katika miguu yako, ajagusa shanga, sikagusa, hajapata mwemko, sikapata mwemko. Haya, kikuku huna, kishanga huna, yani wewe una kikuku wala kibata. Kimbano huna, kimbano ni kicheni. Mwanamke kama hutaki kuvaa shanga, unaona aibu, unaona ni mambo ya kizamani, basi hiyo cheni unayovaa hakikisha hiyo cheni haikubani kiuno. Na hata kama uvae hata huo mbano wa cheni, basi hakikisha unajua ni jinsi gani utavonengua kiuno chako. Mwanamume anaweza akahisi kwamba kavaa shanga, umevaa shanga au umevaa cheni. Sio unanengua tu, unanengua, unanengua kama unaimba, kama unacheza nyimbo ya Zuchu, kwikwi niache, kwikwi niache, sijui nitalia. Inahusu. Inahusu hata moja. Kuna shanga sasa hivi zimetoka mzuri, mzuri hatari. Yaani zinatengenezwa kiimara. Kwa mwanamke unapovaa shanga jitahidi kujua hicho unachokivaa kina maana gani. Unapovaa cheni hakikisha cheni hii inavaa urembo, au cheni hii inavaa tu nijulikane na mimi wanaovaa cheni kiunoni wapi nimo, au unavaa tu kwa sababu unavaa. Mwanamke ndio umevaa kicheni chako, umevaa kisuali chako, sio na kibinikini chako na kicrop top tena ndio kimepanda juu, unajibinua makusudi. Tunavokaliaga boda boda kwa makusudi. Unajibinua binu, uone shanga. Hiyo cheni yako unamuonesha nani? Ando kama vaa shanga, hizo shanga zako unamuonesha nani? Shanga mtoto wa kike anayotakiwa kuziona ni mume wako wa ndani peke yake. Sio jirani, sio rafiki, sio hata mama yako mzazi, labda kungu wako aliyekufunda. Sio hata mkweo wala wifi yako. Mimi wifi yangu, umeona shanga yangu, rangi yake mzuri. Ulinunua wapi? Haitaki mtoto wa kike. Shanga inaonekana na mtu wako ambaye wa ndani mnaopelekeana moto. Ni kitu cha siri, kama unavyoweza kuhifadhi pedi yako au kitambaa chako unapotumia unapokuwa period au unapokuwa siku, unapokuwa kwenye siku. Ndiyo hiyo shanga pia inapofanyaje, inavyotakiwa ifichwe. Lakini sio umevaa shanga tena ndugu yangu. Siku hizi kuna madera. Dela ndio nakuta lina mpasuo paka huku. Sasa hivi dela libanwi. Kwa hapa lile sasa hivi design fashion. Majirani watajuaje? Shoga yangu atajua kama nimevaa sidiria ya Zuchu. Maana kuna sidiria za Zuchu. Haya tena shoga yangu wewe tena ushaenda kuvaa chupi la Nandy huko shoga yangu haionekani, chupi hilo mishanga yote imekuja juu. Ndio kwapa tena la dela limekuwa pana mishanga, unamuonesha nani mishanga yako? Hayo unamuonesha akusaidie nini? Shanga mtoto wa kike ni kitu cha siri. Shanga sio kitu cha kuonekana. Tuvae shanga watoto wa kike. Kama huwezi kuvaa nyingi basi vaa hata moja, na unapovaa moja usikubali mtu aione, na usipende kusema eti mimi shanga yangu ya rangi fulani. Kwa unavyomwambia hivyo hivyo huyo ili iweje? Sio kitu kizuri. Tuwe wasiri watoto wa kike, tulembe viuno vyetu. Watoto wa kike tuwe asiri na mapenzi yetu. Mtu anapoona shanga yako sawa sawa unauma mume wako. Anaibisha nitafute. Kwa tujitahidi kuvaa shanga.